Ndugu wa Tanzania, naomba nielezeni kwa nini Watanzania hatumtaki Samia na ni kwa nini Samia hapendwi na Watanzania. Naomba nielezee hili naliweko, na mnisikilize vizuri Mitra, mnisikilize vizuri. Watanzania 80% hawampendi Samia. Hao 20 ni UVCCM ambao wanalipwa elfu kumi kumi, elfu kumi kumi, na wale wanaomuunga Samia, sikiliza, wanaomuunga Samia mkono, wanaomsupport Samia ni wauza madawa ya kulevya. Unaona, ni wale ambao hawalipi kodi, kwa sababu wanamuunga Samia, wanamsupport kwa sababu wanajua Samia anaruhusu madawa ya kulevya kuingia nchini Tanzania. Huo ndio kweli. Wanaruhusu madawa ya kulevya. Kina Abduli, mtoto wa Kikwete, huo ndio ukweli, ni watekaji. Wametengeneza kikundi ndani ya jeshi la polisi. Ukweli uwepo kwamba Samia, mtoto wa Samia Abduli na mtoto wa Kikwete wametengeneza kikundi ndani ya jeshi la polisi. Sio polisi wote wanaoteka watu, sio polisi wote. Ndani ya jeshi la polisi wametengeneza kikundi cha utekaji na ufiraji. Ukimkemea Samia tu umetekwa na watu wanauawa. Watu wanauawa kwa sababu Samia hataki haki. Hakuna siku Samia amejitokeza akakemea utekaji. Wewe upo? Una ushahidi wote ambao kuna siku Samia amejitokeza akakemea utekaji? Hebu nionyeshe kilipo ambayo Samia anakemea utekaji zaidi ya kuwaweka ndani watumishi wa Mungu na kuwafukuza nchini. Watumishi wa Mungu wamekimbia kwenye taifa. Watumishi wa Mungu kina Bishop Gwajima wanawindwa. Kina Father Kitima juzi umeona wamejifanya ni Wakatoliki. Wanachukua washerati maskini, VUCCM vinavaa vinajifanya Wakatoliki, wanaanza kuimba nyimbo mwamba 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 Yesu. Lini Mkatoliki akiimba nyimbo kama hizo za orokole? Lini Mkatoliki akiimba nyimbo kama hizo? Mnatuona wajinga eti wa Korinto wa 13 wa 15. Sikiliza, sisi wa Tanzania tunaidai haki na hatutanyamaza kwa upumbavu wa CCM. Hatutanyamaza. Sisi wa Tanzania tunataka miili ya ndugu zetu waliokufa tarehe 29 mwezi wa 10, na hatutanyamaza. Tutazidi kukemea utekaji, tutazidi kumchukia Samia na tutazidi kumpinga Samia. Huo ndio ukweli. Polisi ni watekaji wakiwa na kiongozi wao Abduli, kwa sababu Abduli hataki mama yake akosolewe, hataki mama yake asemwe. Wewe Samia ndiye nani? Wewe Samia ndio nani? Kama Marekani ndio nchi kubwa duniani na wanakosolewa. Kama ende nchi jirani kama Kenya, nenda Kenya huko. Rais anakemewa, rais anatukanwa, rais anafanya mambo yote, lakini hakuna siku mwananchi ametekwa. Lakini huku Tanzania tunaishi ni kama hatuko nyumbani. Nchi yetu kuna rasilimali, nchi yetu kuna kila kitu, lakini Watanzania tunaishi kama umbwa koko. Watanzania Kenya, sisi Watanzania Kenya ndio tunakuwa omba, ndio tunatembeza viwete. Tunatembeza viwete, tunalipwa. Huo ndio ukweli. Watanzania Kenya ni omba omba. Wanaishi kama hawatambulikani. Nchi yetu kuna dhahabu. Mnatoa milioni 500, milioni 500 mnapea timu ya taifa. Watoto wetu wanaketi kwa matofali kusoma. Hakuna madarasa mazuri. Walimu wanakula mishahara 200,000, 300,000. Lakini mnachukua milioni 500 mnafuata mpaka na ndege. Eti rais muuaji, mama mwenye kiuno cha nyigu, mama mwenye kiuno cha nyege, macho makubwa, anachukua ndege, anatumana kwenda kuwafuata wachezaji. Eti na walipigwa na wamefungwa. Eti mama ametoa ndege. Ni mapumbavu, majinga, majinga tena mabumbumbu. Tutazidi kuwakemea. Tutazidi kuwakemea uovu wenu. Tutasema kwamba hatuitaki CCM. CCM must go. Hata kama itachukua miaka 5, haki baki itatendeka. Hatutanyamaza na ndugu zetu kwa ua. Nye polisi mnatumia vibaya. Abduli anatumia vibaya. Kijana Kikwete anatumia vibaya. Mnatumika vibaya. Tazameni maisha yenu yalivyo. Mnao vijana wadogo mnawaua, mnawabaka wanaume, mnawafira wanaume. Dada zetu mnawabaka. Mnabaka ndugu zetu kwa sababu gani? Hamtaki ukweli usemwe. Hata kama mtatua, sikiliza, hata kama mtatua, hamtaiua sauti ya haki. Hamtanyamazisha sauti ya haki. Narudia hivi, hamtanyamazisha sauti ya haki. Hakuna siku damu ya mwenye haki, damu ya mwenye haki imeenda bure. Hakuna siku damu ya mwenye haki. Unaniua mimi, Mungu anaijaza, anaichukua roho yangu, aniweka mahali pema peponi. Lakini wewe ambaye umeua, wewe ambaye umeua, wewe ambaye umeua, kuzimu kama tajiri na Lazaro.
Mimi nitalala kwenye kifua cha Ibrahimu, lakini wewe utakutana Ibilisi, shetani na mizimu ya babu zako huko ikikuhukumu. Na kwamba ukweli, hii nchi itanyoka tu. Mtupe dhahabu zetu. Samia, sikiliza, achia nchi yetu. Wanaokuunga mkono ni wauzaji wa madawa kulevya, wanaokuunga mkono ni mashoga, wanaokuunga mkono ni wale ambao hawalipi kodi katika taifa, ni wale ambao wanapitisha biashara zao kwa njia ya magendo, hawalipi kodi. Na ndio maana wametengeneza vikundi vya kuwateka wenye haki. Na sisi tumesema hivi, mimi mniue, lakini ukweli utabaki kwa kweli. Hatuwapendi, hatuwataki. CCM, sisi adui moja tu Tanzania. Adui wetu ni moja tu, ni CCM. Adui wetu ni moja tu, ni CCM. CCM ndiye adui mkubwa wa Tanzania, kuanzia Samia, kuanzia Kikwete na kuanzia viongozi wote zaidi ya kando tu Nyerere peke yake, lakini wengine wote na Magufuli, hao wengine tu, wengine wote ni mauaji na mtekaji. Hatuwataki. Muda wa CCM umeisha. Vijana wa Kitanzania waliisha jitambua. Vijana wa Kitanzania wamejielewa. Vijana wa Tanganyika sio wajinga wa kudanganya danganya. Tulishaamka. Achia dhahabu zetu, achia madini yetu. Nyie polisi ni wapumbavu, mnatumika vibaya. Na sisi tunasema hivi, kama mtaka kisasi mtakiona. Asanteni sana ndugu zangu. Ya, asanteni sana.
Na Trump, wewe kitu cha kwanza tunaona umekuwa ukikuwa mwanaharakati, umekuwa umekimbia sana, maanake umetoka safari, ulikuwa kwenye siku za Gen Zs, na ni kitu gani ilikusababisha ukaona hautaki kukaa karibu na pale nyumbani?
Cha kwanza usalama. Mimi nimekuwa kwenye maandamano tarehe 29. Tarehe 29 mwezi wa 10 barabarani. Niliona jinsi ndugu zetu wanavyouawa na tunatafutwa. Ni kwa sababu gani hawataki haki? Ndugu yangu mwanahabari, hawataki haki. Sisi tunakimbia kwenye mataifa tu, tunakimbia kimbia hapa na hapa, hataki ukweli. Na sisi ukweli ni kwamba ukweli utabaki ukweli, ni kwamba Samia ni muuaji. Samia ukisema, ukimkemea asubuhi na mapema ama usiku, umefuatwa kwa jumba, kwenye nyumba yako umefuatwa na unabakwa. Mwanaume anafirwa. Mwanaume tafakari, mwanaume anafirwa. Mwanaume mwenzako anakufira, yani mwanaume anakupumulia, mwanaume anakupumulia, mwanaume anakupumulia. Hii ndio nchi ilivyofikia. Samia ameruhusu usherati, Samia ameruhusu ushoga katika taifa, na ndio maana haongei na hakemei, kwa sababu hii nchi sio yake. Samia si Mtanganyika. Samia hata si Mzanzibari. Samia yule ni kama ni Muoman. Yule hatajulikani, hata hajui mizizi ya wazazi wake, hata mume wake hatumjui. Wewe unamjua mume wa Samia?
Kuna kipindi Trump, umekuwa ukitrend sana kuhusiana na dada yako aliweza kutekwa. Unaona ni kitu gani ilisababisha dada yako kukua anatekwa?
Mimi ndio nisababisha, kwa sababu ninakemea serikali ya uovu. Mimi ni dada yangu amemteka, ana mwezi mmoja sasa. Dada yangu hajulikani halipo. Hajulikani halipo, anaitwa Fatuma Robi. Hajulikani halipo. Wamemteka dadangu ili mimi nionekane, na mimi wako mnitumie message. Wameambiwa kwamba mkimpata TRUM, kata kichwa chake kilete Dar es Salaam. Mkate kichwa cha TRUM. Asa msimpeleke polisi, nendeni mumkate kichwa. Kwa hivyo mimi wananitafuta, lengo lao kubwa ni kunyamazisha sauti yangu. Lengo lao kubwa ni kunyamazisha sauti ya haki isisikike. Lakini mimi kama TRUM nipo tayari kufa. Kama kufa nikipambania taifa, nikipigania haki ya Tanzania, kupigania dhahabu zetu, kupigania migodi yetu, ngoja nife. Period. Ngoja nife.